Asante sana mtazamaji unayefuatilia matangazo haya mubashara kutokea hapa Warehouse Masaki, Dar es Salaam, Vitasa Fight Night, Ngumi Jiwe. Na hivi sasa tunakwenda kwenye pambano linalofuata, na hili litakuwa ni pambano la ubingwa, ubingwa ambao utapambaniwa kwa round 8 usiku wa leo. Kabla sijawaita mabondia, naomba nimkaribishe referee wa pambano hili, Anton Ruta. Asante sana referee wa pambano hili ambalo tutakwenda kushuhudia ubingwa wa PST ukipiganiwa kwa round 8. Na hivi sasa naomba mtambue majudge wa pambano hili. Judge namba 1, Habib Mkarafu. Judge namba 2, Josmo Mlundwa. Judge namba 3, Abdalla Neneko. Na supervisor ni Emmanuel Mlundwa. Please, Mr. Emmanuel Mlundwa, welcome to the ring. Emmanuel Mlundwa, supervisor wa pambano hili, pamoja na Naima Mohamed Baltigal wa mkanda wetu wa PST. Ladies and gentlemen, the lights are bright and the ring is ready for war. And right now, introducing to you, coming up from red corner, all the way from Msongola, Tanzania, amepambana mapambano 15 akiwa ameshinda mapambano 11, mapambano 7 akipigana na kushinda kwa knockout, huku akiwa amepoteza mapambano 13 na kudraw pambano moja. Orthodox powerhouse. Please welcome to the ring, all the way from Dar es Salaam, Tanzania, Ramadhan Mkwakwate. Asante sana. And now let me introduce to you the opponent of Ramadhan Mkwakwate, all the way from DR Congo. All the way from DR Congo. He have 9 bouts over 46 rounds, wins 5 and 4 coming by knockout, lost 4 and 0 draw. And right now, please welcome to the ring, all the way from DR Congo, Loso Reagan Pacho. Thank you so much.
And right now, let's hear the word from the supervisor of this fight, PST champion, Mr. Emmanuel Mlundwa. Welcome.
Bingwa wa mwisho alikuwa anatoka Uingereza katika uzito wa middleweight. Sasa anapigana bondia wa Kongo na Mtanzania. Hili pambano litakuwa na nane na raundi 8 za dakika tatu tatu, tofauti na raundi 8 za dakika mbili mbili ngumi za wanawake. Referee wa pambano kama vilivyosema ni Anthony Ruta, atasaidiwa na Abdalla Neneko, Justin Mlundwa na Habibu Mkarafuu, na mimi ndio supervisor. Karibuni sana.
Please, all boxers, come closer and let's hear the words from the referee of this fight.
Pambano letu la ubingwa tunataka mchezo mzuri. Sawa, raundi 8. We need good fight. Okay? Thank you.
Second out of the ring.
Haya ni muda wa kufuatilia sasa Ramadhan Mkwakwate dhidi ya Reagan Pacho kwenye raundi hii ya kwanza kwenye pambano ambalo la raundi 8.
Second out of the ring.
Je, raundi 8 hizo zitafika? Kwa imani ya Aiden Mlimila anasema kwamba anaona pambano hili pengine likatupa
Knockdown.
au ile anasema knockout ya kwanza ya siku wa leo.
Yeah.
Tuone kile ambacho kinatokea.
Lakini naona mabondia wote body structure zao ziko vizuri, inaonekana wamejiandaa dhidi ya pambano hili, na pambano hili ni pambano la ubingwa wa mkanda wa PST.
Round ya kwanza, pambano la round 8.
Tuone leo Mkwakwate na huyu Mkongo wa Bongo, tuone watatuonyesha kitu gani siku ya leo.
Reagan Pacho tuone naye pia atajibu kwa namna gani hasa kwenye raundi ya kwanza imeanza, akianza na jab
Yeah. Nice jab jab. Yeah.
pia akirejesha hapo Mkwakwate na jab, tafuta pia jab nyingine, right moja ambayo ilikuwa imeenda.
Yes.
Haya, Pacho ameenda na body punch nzuri sana, ameongeza tena body punch nyingine Reagan Pacho,
Nice.
body punch nyingine. Haya, jab kwa Mkwakwate, lakini Pacho tayari ashamjaribu kwenye maeneo ambapo kuna utulivu ambao anao Reagan Pacho
Yeah.
mpaka sasa. Hiyo hapo, angalia akiwa na connect kifika punch zaidi ya moja.
Huyu Mkongomani nakumbuka mechi yake ya kwanza kumuona alicheza na Amili Matumla. Na hisi nilikupo humu humu ndani. Walituoneshea mchezo mzuri sana siku ile. Ngoja tuone leo kwa Mkwakwate kama ataweza kufua dafu na atatuoneshea kitu gani. Maana Mkwakwate naye bondia mzuri. Isitoshe hapa juzi tu alitoka nje na kutuonesha hali nzuri ya mchezo. Kwa hiyo tuone atatuonesha kitu gani siku ya leo.
Haya, Ramadhan Mkwakwate dhidi ya Pacho, round ya kwanza, pambano ambalo linakuwa ni ubingwa mkanda wa PST
Yeah.
ikiwa unaendelea.
Nice right hand.
Right hand nzuri sana ambayo ameipeleka Mkwakwate, lakini ameirudisha hapa Pacho.
Yeah. Mkwakwate nice. Punch amerudisha.
Nipige nikupige sasa, akiwa ameongeza nyingine jab ambayo Mkwakwate anajaribu kwenda nayo kwenye raundi ya kwanza ikiwa inaendelea kukamilika.
Yes. Nice.
Body punch nzuri sana.
Mwisho wa round ya kwanza, pambano la round 8
Body movement kwa mbondia wote wawili unaiona, lakini ya sasa kwa Mkwakwate.
Yes.
la ubingwa wa PST kati ya Ramadhan Mkwakwate kutoka red corner dhidi
Nini ambacho Aidan Mlimila unakizungumza kwenye raundi hii ya kwanza kwa kile ambacho umekuwa unakiongea? Kuna mabadiliko ambayo unayaona kwa Reagan Pacho?
Of course Pacho ameanza round akiwa aggressive zaidi dhidi
ya Losa Pasho blue.
ya Mkwakwate ambaye Raundi ya kwanza ni kama ametumia kukusanya taarifa. Hakuwa active sana kama ambavyo tumeshuhudia Reagan Pacho akiwa active na akijaribu kupush pace ya fight kwa raundi hii ya kwanza. So imekuwa ni raundi ya kwanza ambayo kwangu nadhani ni Reagan Rosa Pacho ndiye ambaye alikuwa active kwenye fight na alikuwa aggressive dhidi ya I mean, dhidi ya Mkwakwate ambaye alikuwa down kwa raundi ya kwanza ambayo tumeshuhudia hivi karibuni.
Second out of the ring.
Hashim Ibwe naye anaungana na wewe, ofisa habari wa Azam FC anasema kwamba hapa anaiona kabisa kuna knockout, ila hajui ni nani ambaye ataenda nayo, ila anaiona.
Na ninahisi kuna knockout ambayo itatokana na uppercut.
Haya, sawa, twende tuone.
Raundi ya pili, pambano la round 8.
Acha tuangalie kile ambacho kinaendelea kwenye round ya pili kati ya zile round 8. Ni Mkwakwate dhidi ya Pacho, bondia Mtanzania kutoka hapa Tanzania, huyu ambaye ni amevaa gloves zake za njano, lakini Reagan Pacho ni huyu ambaye ana gloves zake nyeusi, akiendelea akiwa kuna kitu kama kanaendelea kupiga kisogoni au kwenye eneo ambalo hairuhusiwi.
Nice.
Reagan Pacho ni kama anakuja gari yake ikiwa chini, kama amuogope vile Mkwakwate, na Mkwakwate mwenyewe ni kama afanye maamuzi.
Yeah, nimependa Mkwakwate utulivu wake kwa sababu huyo Mkongo anampressure sana, lakini Mkwakwate atoki kwenye position yake ya guard, kwenye footwork yake. Nimependa utulivu wake kwa kusema kweli.
Kitu ambacho ninakiona kutoka kwa Ramadhan Mkwakwate, endapo Pacho akiingia kwenye line kwenye hizo anavyoland punch na akaacha uso wake wazi, anaweza kujikuta anaingia kwenye wakati mgumu kama hivyo.
Yeah. Yeah, nice.
Na hapo kabla niligusia kuhusu uppercuts. Mkwakwate miongoni mwa punches zake ambazo zimekuwa hatari ni uppercuts zake. Right uppercut yake na hata left uppercut yake pia, na ngumi ambazo nafikiri Reagan Losa Pacho anapaswa kuwa makini kwenye huo muda ambao anakuwa anajaribu kuingia kwenye pocket kutafuta mapigano ya karibu.
Haya, bado mambo kwenye raundi ya pili, kila mmoja akitengeneza maarifa yake, jab zikitumika, ingia kutafuta body punch, tena jab ile hapa kati ambayo umeizungumzia Adani imeonekana, lakini haijaweza kwenda vile ambavyo inahitajika. Speed ya mikono pia ya Mkwakwate inaonyesha kabisa kwamba ina uhatari hiyo hapa kati ambayo ameendelea kuionyesha, lakini kama pia Reagan Pacho ni kama anaujua huo mtego, kwa amsogelei kwa ukaribu sana, anamweka mbali. Kitazama amekuwa na in out in out overhand ambayo imeenda, lakini bado mambo yako imara.
Oh!
Body punch ni kama ameingia kwenye mfumo Reagan Pacho, na ilikuwa ni kama counter punch ambayo amekutana nayo moja kwa moja, lakini ili kama ilimiumbisha tu, lakini haikumfanya anyong'onyee au awe na udhaifu.
Nice right hand kwa Mkwakwate. Yeah.
Haya, ikiwa bado round ya pili ikiwa imekamilika, na nikukumbushe tu kwamba hapa ni Warehouse Masaki leo hii ikiwa nashuhudia mapambano makali toka tumeanza mpaka sasa.
Mwisho wa round ya pili, pambano la round 8, ubingwa wa PST. Uzito wa Vitasa, Warehouse, shukrani za nguvu sana Hospital, Euromax, Mona Trading and Logistics, QFK Motors, Zakatonge 91 General Supplies, Mr.
Sihisi kama hapo ulipo umeinuka kuelekea sehemu nyingine yoyote ile, kwa sababu kila pambano linalokwisha na linaloanza moto unakuwa ni tofauti. Tazama mambo jinsi yalivyokuwa, unashuhudia body punch, unashuhudia combination, lakini bado angalia hiyo hapo, ilikuwa ni
Punguzo, Creative B, Peter Media, Bongo Boxing Safari pamoja na Jambo Group.
Ilikuwa ni feinting, alimdanganya kama anapiga chini kwenye muda ambao Mkwakwate anainama kukava tumbo, akawa amekutana na hiyo right hand kichwani.
Yeah.
So ilikuwa ni udanganyifu ambao aliufanya Reagan Pacho, tena akabadilisha akapanda juu na kumkamata Mkwakwate.
haya. Acha tuangalie kwenye raundi ambayo inafuata na maelekezo ambayo wamepewa kwenye kona zao, ni kipi ambacho watakizingatia kwa wakati huo.
Second out of the ring. Second out of the ring.
Lakini ni raundi ya tatu, pambano la kuwania ubingwa wa PST kwenye middleweight.
Round ya tatu, pambano la round 8.
Hacha tuone, bado jab zikiendelea kutumika, kukiwa kuna umbali baina ya bondia moja na mwingine. Naona kona atakuwa nazoona sasa, bwana ingia ndani, lakini nani wa kuingia ndani hapo? Wote wanaonekana wanatumia jab zaidi.
Na mara moja moja wakiingia ndani. Jab jab kutoka kwa Mkwakwate.
Yeah. Nice body punch.
Hajakubali pia Reagan Pacho.
Nice right hand kutoka kwa Mkwakwate. Nice.
Haya, body punch Reagan Pacho huyu ndio Aidan amesema kwamba unaona kuna knockout hapa, kuna mambo yanakuwa kama kuna mabadiliko makubwa.
Mabadiliko yapi tena?
Anaona kama yuko aggressive kuanzia kwenye, hajabadilisha mpango wake na ameendelea nao huo huo.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana nasema kuna uppercut hapa, endapo kama Mkwakwate akipata mazingira ya kuconnect punch yake, naona kabisa kuna knockdown na pengine knockout kwenye hii fight.
Nice. Nice body punch.
Haya, bado hiyo hapo, kama Aidan alikuwa anasema, kama kukutana nayo kwa mbali tu na ikamiumbisha Reagan Pacho.
Oh!
Mkwakwate ana nguvu.
Yeah, Mkwakwate ameamua kucheza, ameamua kurelax. Ndio maana anaweza kupiga body punch kama tunavyoona na yes.
Body punch
Ameamua kucheza. Ameamua kuwa mtu wa kwanza kwenye kutupa mashambulizi. Nice.
ikosa kwenye, anatafuta body punch.
Yeah. Yeah.
Bondia wote wamejiandaa vya kutosha kwa kile ambacho kinaonekana mpaka hivi sasa kwenye raundi ya tatu. Angalia kwenye kona ambapo Mkwakwate combination nzuri ambayo ameenda nayo, lakini bado hesabu hazijakaa sawa sawa kwa Reagan Pacho.
Nice.
Amekosa na ile na left hand hook ambayo haya kama anajaribu kupeleka Mkwakwate zaidi ya punch moja, lakini zote zimekuwa hazitui kwenye target.
Yeah, Mkwakwate amekuwa anaanza na body punch vizuri, lakini akihamia na juu anakuwa anakosa target kama hivyo unavyoona. Lakini nice. Anapiga mashambulizi mazuri lakini anakosa target.
Nafikiri ni kwa sababu ya kunyimwa uhuru pia ambao wanaofanya Reagan Pacho, akijaribu kukwepa, lakini anakuwa hamuachi aendelee kufanya kile ambacho ameanza nacho, inamnyima hiyo nafasi Aidan, ama ni kitu gani kingine?
Mwisho wa round ya tatu, pambano la round 8, ubingwa wa PST kati ya Ramadhan Mkwakwate kutoka red corner dhidi
Ya, nafikiri ile aggression ambayo tulizungumza ya
iPhone.
ya Losa Reagan Pacho kutoka DR la Congo, blue corner.
Reagan Losa Pacho kwenye raundi takriban mbili za mwanzo, taratibu inaanza kuondoka na unaweza kuona Mkwakwate mdogo mdogo anaanza kufanikiwa kuanza kutengeneza hiyo distance, hiyo range na kuanza kuicontrol zile nyakati ambazo Reagan Losa Pacho alikuwa na force na kulazimisha kuingia kwenye pochi, taratibu zinaanza kupungua na kuanza kuona mdogo mdogo Mkwakwate anaanza kumfanya Reagan Losa Pacho aanze kucheza kwenye range yake yeye, na tunaweza
Asante za nguvu sana kwa Azam TV, Coast Security, TFS East Zone pamoja na Jama Group. Lakini pia nitambue uwepo wa Yahya Mpanzu in the house pamoja na Nicole Mackenzie. That is for Vitasa Night.
Yes.
kuona hizo one twos, straight punches na jabs akianza kuzitumia kwenye raundi iliyopita.
Yeah.
Haya, acha tuone kwenye raundi hii kama kutoka kuna mabadiliko. Ukiangalia matanki au ile pumzi kwa mabondia wote wawili bado ipo sawa sawa, hawajaonesha dalili za kuchoka.
Second out of the ring.
Je, kwenye raundi hii ya nne itakuwaje? Raundi ya nne kati ya nane, Mkwakwate kijaribu kutafuta tumbo la Reagan Pacho, connect pia punch, lakini hajakaa sawa sawa pia kwa Pacho, maamuzi yake yameishia njiani. Amekutana nao na left hand, lakini akiunganisha hapo
Nice. Yeah, Mkwakwate amekuwa anacheza sasa, anacheza amestiki kwenye staili yake ya kupiga na kutembea kama tunavyoona, lakini
Reagan Pacho pia
Reagan Pacho pia anatamani aweze kumkaba kumkatia ringi, lakini Mkwakwate anazidi kutembea, anapiga na kutembea, anakwenda kushoto na kulia kama unavyoona hivi. Yes. Amebaki kwenye staili yake ile ile, lakini ni kitu kizuri kwa sababu Reagan Pacho ameingia katika formula za Mkwakwate, yani anacheza zaidi Mkwakwate jinsi anavyohitaji acheze, ndo anacheza hivyo hivyo kama tunavyoona hapa.
nafikiri.
Pia Aidan ni kama Mkwakwate anahitaji kufunga hilo gap ambalo limekuwa lina umbali mrefu.
Nice.
Unamwona kama akimkaribia hivyo ndio kitu ana uwezo wa kufanya zaidi ya kitu kimoja ambacho kilikuwa kina madhara kwa upande wa Reagan Pacho.
Yes, na moja kati ya mambo ambayo pia Pacho amekuwa akijaribu kuyafanya na amekuwa akifanikiwa kiasi ni namna ambavyo amekuwa akifanya hizo in and out.
Oh.
Unaona anapoingia, anapokaribia kukamatwa, amekuwa pia mwepesi kwenye kutoka kwa haraka na kupelekea Mkwakwate kwenye baadhi ya nyakati kuto kuipata ile range kisawasawa na kuweza kuland best punch zake.
Haya, ukitazama kila mmoja ni kama ana nguvu na ana uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Ndio bwana ambao kama unanipiga sehemu ambayo haitakiwi, lakini sio kazi yako, ni jukumu la referee. Ndipo naona uko katika hatari au kuna foul ambayo imechezeka.
Yeah. Nice. Nice.
Right nyingine nzuri sana ambayo connect pia kutoka left hand, right nyingine.
Nice. Nice, nice, nice. Oh.
Moja kati ya kitu ambacho nilikwambia pia Reagan Pacho anacho ni pamoja na huo uwezo wake ambao amekuwa akichungulia zile au matendo ya Mkwakwate kiasi kwamba imekuwa si rahisi kumnasa kwenye 18, lakini acha tuone ataweza kuendelea hivyo hivyo.
Yeah. Yeah, Mkwakwate anakuwa anamweka kwenye timing nzuri ya kushambulia, lakini anakuwa anakosa target. Anakosa target za kuland punch za uso.
Raundi ya nne ikiwa imekamilika. Raundi ya nne imekamilika, imekuwa bado kama 50 kwa 50 vile vile.
Yes, bado imeendelea kuwa close kwa maana ya hakuna ambaye ametawala hii fight mpaka kufika raundi ya nne ya hili pambano, na hizi ni baadhi ya replay ambazo tunaona hapo ilikuwa ni straight punch ambayo Mkwakwate alipiga na kuweza kumkamata, lakini pia tunaona baadhi ya punches ambazo Mkwakwate alikuwa anapiga na kumiss kutokana na hizo movements, hizo upper body movements za Reagan Losa Pacho ambazo zimemwezesha kuweza kufanya I mean, ana roll na punches. Kuna muda unaona ana slip na kumfanya Mkwakwate kuna baadhi ya nyakati kumiss punches ambazo amekuwa akipeleka na kuto kuona akifanikiwa ku connect zile punches zake ambazo mara nyingi zimekuwa zikiwapeleka wapinzani kwenye covers. Na huyu ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava, Mario
Yeah.
Yuko hapa Chino Chino pia yuko hapa bondia Tanzania, lakini pia kama nilivyokuambia wasanii wa muziki pia wako hapa.
Chino.
Anajiita Toto Badi.
Na of course ni pongezi kwa Meja Selemani Semunyu kwa hii matchmaking aliyoifanya kwenye hizi bouts ambazo tunashuhudia mpaka wakati huu, ni jambo la kupongezwa. Big Time Promotions kwa kushirikiana na Azam TV.
Yeah. Yeah.
Bila shaka so far imewapa kile ambacho watumiaji wote wa maudhui walikuwa wanakitarajia usiku wa leo.
Nice left hand.
Pacho kaamua sasa kuwa kama Shaolin, kainua mguu mmoja kwanza.
Stop! Box.
Reagan Pacho na mbwembwe hizo
Nice. Pacho amekuwa mtu wa pili, yani anasubiria aweze kushambuliwa na yeye ndo aweze kujibu mashambulizi, lakini naona bado mzani upo 50-50 kwa mabondia wote wawili, lakini namuona Mkwakwate bado ana score na anaonesha kwamba muda wote ipo active, anapigana muda wote, lakini Mkongomani simuoni kwamba kurudisha mashambulizi naye au kupiga punch ikaonekana. Naona tu kama hivyo. Yes.
bado ni bondia wote ambao wanatumia maarifa ya hali ya juu, na kama hata unaweza kusema kama uchezaji wao kwa kiwango fulani kama wanataka kufanana kiasi kwamba inakuwa kuna ugumu
Tuone. Kazi ngumu. Yeah. Yes. Nice.
na hakuna yoyote ambaye anakubali. Right hand ile ambayo amekuja nayo kutokea kwenye kamba Mkwakwate, lakini haijaweza kumyumbisha Reagan Pacho.
Nice.
Haya, bado
Mkwakwate bado amekaa kwenye utulivu wake ule ule wa hali ya juu.
pia nasema kwamba DR Congo ni miongoni pia wa maeneo ambayo wanatoa mabondia wazuri ambao huwa wana ushindani mkubwa, na moja kati ya kitu kikubwa ni pamoja na ule ubishi na nguvu.
Nice body punch kutoka kwa Mkwakwate.
Body punch nzuri sana ambayo Reagan Pacho ameipeleka kwa Mkwakwate.
Nice right hand.
Right hand nyingine ambayo ameipeleka Reagan Pacho kwa Mkwakwate, lakini bado yuko imara kunasa vile ambavyo inahitajika, ama nguvu yake kwa sawa sawa body punch, lakini anaitafuta pia.
Nice body punch.
Referee anasema wewe,
Stop, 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 stop. Usipige huku. Na wewe usipige na belt. No, na belt sawa. Box.
kila mmoja akapewa onyo la namna yake.
Mmoja kaambiwa asipige chini ya ngumi chini ya mkanda, mwingine asipige chini ya nyuma ya kichwa, mwana rabbit punches tunasema
Under belt kwenye
Yeah.
ngumi sungura.
haya.
Nice.
Tazama Reagan Pacho amekuwa ni mzuri sana kwenye kuzinasa zile
Stop.
Mwisho wa round ya tano, pambano la round 8 kati ya Ramadhan Mkwakwate kutoka red corner akiwakilisha Tanzania dhidi ya Losa Pacho kutoka DR Congo, kutoka blue corner, ubingwa wa PST.
punches ambazo zinakuja kutoka kwa Mkwakwate na amekuwa akizikwepa kweli kweli. Bado pambano ni la vuta ni kuvute, ukiangalia kwa mabondia wote wawili, Reagan Pacho wa DRC, lakini vile vile kwa upande wa Ramadhan Mkwakwate, ikiwa naenda kwenye raundi ya sita katika pambano ambayo raundi 8 la kuwania ubingwa wa PST.
Naomba nitambue bondia wa Ibra Class Mawe, bondia huyu kutoka hapa hapa Tanzania, in the house siku wa Vitasa pamoja na Dula Mbabe.
Wanaume wawili jasho linawamwagika, miili imekubali lakini bado
Na so far wametupatia fight nzuri mpaka muda huu, pambano zuri.
hakika ule ushindani unaonekana. Yeye mwenyewe alisema huyu hapo ndo Reagan Pacho.
Second out of the ring. Second out of the ring.
Huyo ni Reagan Pacho akipewa maelekezo na kona yake kwenye raundi ya sita.
Round ya sita, pambano la round 8.
Jab
Nice.
kwa count, double jab kutoka kwa Mkwakwate, jab nyingine ambayo ameitafuta tumbo, lakini Reagan Pacho ni kama kuna kitu anataka kukifanya, ni kama anapiga hesabu, anataka kama kucounter, akiwa anamsubiri Mkwakwate afanye jambo au atoe mikono yake na yeye react, lakini je, atafanya kitu gani? Bado amekubali kama sana right ile,
Stop, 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 stop. Box.
Nice. Nice.
right hand ambayo imemfika moja kwa moja baada ya yeye kupeleka body punch, akakutana pia na right moja ambayo ilikuwa ni right hook ile kutoka kwa Mkwakwate, lakini haijamiumbisha.
Yeah.
Kuna ubishi na ugumu ambao unauona pia kwa Pacho.
Yeah, nafurahika na Mkwakwate jinsi alivyostiki kwenye mchezo wake kwamba ameonekana amerelax na anacheza. Yeye amekuwa ni mtu wa kwanza kushambulia. Yeah, nimefurahishwa na stance yake pia na jinsi anavyo control fight mpaka sasa hivi.
Body punch nzuri sana, double zile ambazo zimepita, tafuta mbavu.
Yeah.
Bado mambo,
Nice right hand.
double jab, jab kutoka kwa Pacho,
Nice right hand.
overhand ambayo imeenda lakini bado haijamkuta vizuri Mkwakwate. Sasa anatafuta kupumzika kidogo.
Stop.
Huyu Pancho yeye anatumia sana counter. Ana jab, yeye ana jab, yeye anatumia ngumi za masafa marefu. Yaani kwamba anaweza kukuta ukaweza ukadondoka na ukaweza kuhesabiwa. Kwa hiyo Mkwakwate inabidi awe makini sana kwa swala hilo kwenye kupishana ngumi kama hivyo. Sababu anakuwa na ngumi za kushtukisha, afu ngumi zake zinakuwa zinapishana. Mkwakwate akipiga jab, yeye anachomeka left hook ama right. Yes. Kama hivyo unavyoona.
Hii
Mwisho wa round ya sita, pambano la round 8, ubingwa wa PST kati ya Ramadhan Mkwakwate kutoka red corner akiwakilisha
ni staili gani hii? Ameirudia sasa, lakini safari hii akaweka miguu yote kama anapiga kwata vile.
Ndombolo ya solo bila shaka.
Tanzania dhidi ya Losa Pacho kutoka blue corner akiwakilisha DR Congo.
Kama anapiga vile gwaride, lakini gwaride yake ananyosha na mikono hivi.
Lakini tambue uwepo wa Bwana Cuba Shopping, asante wa Vitasa, lakini pia nitambue uwepo wa msanii Mario ndani ya house.
Raundi ya saba ndio ambao tunaelekea baada ya raundi ya sita kukamilika kwenye pambano ambayo na round 8, na imekuwa ni pige nikupige, body punches zimeonekana, lakini vile vile zile headshot pia mtu akizitafuta kwa nguvu,
Asante za nguvu sana usiku wa Vitasa leo imedhaminiwa na Cuba Max, Loka Trading
Ah, brother.
lakini bado mambo hayajakaa sawa sawa.
and Logistics, QFK Motors, Msaka Tonge 91 General Supply, Mr.
Ukimwangalia Reagan Pacho, kile ambacho anakifanya, vile ambavyo anapokea punches hizo na kuweza kuzifyonza bila kumpa madhara yoyote, ni moja kati ya uimara ambao umeendelea kumfanya mpaka sasa aendelee kuwa hapa na kumpa ushindani mkali sana Mkwakwate.
Punguzo, PATB, pamoja na P-Time Media, bila kusahau Village California na Azam TV. Second out of the ring. Second out of the ring.
Mkwakwate mwenyewe.
Round ya saba, pambano la round 8.
Hii ni raundi ya saba. Raundi ya saba. Raundi ya saba ikiwa anapewa maelekezo. Huyo ni Anton Ruta, referee, anahakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa sawa. Mkwakwate huyo akiwa anapambana na Reagan Pacho. Hauoni kama kuna mabadiliko yoyote.
Nice.
Combination nzuri sana ambazo ameenda nazo Reagan Pacho, lakini sasa imekuwa ni mabadilishano hapa, akiwa ameenda kwenye kona, anatafuta ile balance ya miguu.
Sasa huu ndio mchezo wake huyu Pacho tuliouzoea, lakini alikopo amekosa timing kwamba Mkwakwate jinsi mwenyewe alivyo anamchezea, kwa sababu Mkwakwate anapiga jab na kutembea, lakini Pacho alikuwa anatamani apate nafasi kama ile ya kuweza kubadilishana makonde, yani weka tuweke, lakini Mkwakwate hampi nafasi hiyo, ndio maana imekuwa ngumu kidogo kwake kwa siku ya leo.
Haya, bado sasa imekuwa ile mipango ni kama imebadilika kwa kwenye raundi hii ya saba.
Stop.
Body punches naenda, lakini nimeona pia hadi ngumi za migongo kumbe zimo, au zile punches za mgongo.
Stop, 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 stop.
Na wameanza kumpa shida Anton Ruta kuanza kuwatenganisha tenganisha.
Mkwakwate, Reagan Pacho pia akirudi hapa kati ambayo amepotea. Jab kutoka kwa Mkwakwate, Mkwakwate akiendelea, body punch unazisikia kabisa zikinasa
Na kwenye replay unaona zinavyoingia kwenye nyama na kutoka.
na
Super slow mo.
yani super slow mo inaonekana, na ndio kazi kubwa ambayo inaifanya Azam TV, ikiendelea kutoa ushirikiano kwenye michezo mbalimbali. Hiyo inaitwaje hiyo? Kama huko kwa uliko tunakusindikizia. Jab jab, Mkwakwate ikiendelea,
Ukiangalia Mkwakwate amekuwa akifeint sana, ana feint sana, kitu ambacho kiasi fulani kama pia kina mlimit Reagan Pacho na kumfanya kuto kukurupuka kwenye matendo yake kutokana na hizo feints ambazo
Hey, nice right hand.
right hand, right
Mkwakwate amekuwa akizifanya.
Nice right hand.
pia ameenda nayo, taka kuleta mbwembwe maikoki ile, lakini haijakubali. Twende mkuku mkuku, round imekamilika.
Mwisho wa round ya saba, pambano la round
Bwana,
Oh.
8, ubingwa wa PST ya House Dar es Salaam.
jamaa Reagan Pacho kwanza alikoki ile right hand yake akaizungusha.
Kati ya round 8 ilipangwa
Kama nilivyokuambia kwamba matangazo pia kwa lugha ya Kiingereza unaendelea kuyashuhudia hapo moja kwa moja.
kutokea Burundi,
Lakini vile kwa lugha ya Kiswahili kwenye upande wa Kiingereza yupo Jimmy Kabwe pamoja na Philip Kitundu, na hapa nipo Gilbert Johannes, yupo Aidan Mlimila pamoja naye Juma Choki
jina la bila kusahau
Ah.
ndio wa Tanzania ambaye tayari ameshapanda kwenye majukwaa mengi. Hiyo hapo nilikwambia alikoki hapo akamdanganya, ni vile tayari alikuwa ameshaweka kwenye ukaribu zaidi, ile distance ilikuwa kwa ukaribu na akashindwa afanye nini, hesabu hazikukaa, au ni kama alikuwa anaenda kwa uoga uoga.
Vitasa Night, Panga Moto. Second out of the ring,
Naam, kama unavyoona hapo, na sisi tunafurahia zaidi kwamba tunaufunga mwaka pamoja. Nimekuambia kwamba kwenye matangazo ya Kiingereza unaweza ukaweka kupitia kwenye runinga yako, ambapo huku utakutana na Jimmy Kabo pamoja na Philip Kitundu. Na hapa sisi kwa lugha hii ya Kiswahili, lugha nzuri kwenye kumsifia mtu, kwenye kumpamba, lakini wakati mwingine watu wengine huitumia hivyo hivyo kwenye masimango, inakaa kote. Haya, tuone kwenye raundi hii ya 8 na ya mwisho nini ambacho kinaenda. Itakuwa bado nipige nikupige. Reagan Pacho ni kama bado hajaridhika, yeye ni twende tu, hana uoga wowote ule Reagan Pacho, na hata kona yake ni kama inamwambia kwamba wewe endelea kumfuata. Mkwakwate anaendelea kumpa distance, au anaendelea kumweka ule umbali, na anaendelea kutupa jab kama hivyo. Haya, raundi ya 8, Reagan Pacho na yeye pia anajibu mashambulizi kwa kutumia jab yake,
Nice.
bado jab.
Mkwakwate amestiki kwenye staili yake ile ile. Nimependa jinsi raundi ya kwanza mpaka sasa hivi raundi ya 8 kwamba amestiki kwenye form yake ya mchezo ile ile kuweza kuicontrol fight na mpaka hivi sasa.
Haya, ikiwa ni raundi ya 8 na ya mwisho, bado wanaendelea na mchezo wao ule ule,
Nice.
Mkwakwate akiwa anatumia kwa kiwango kikubwa,
Nice job.
anaitegemea right hand yake, akitumia jab yake pia wakati mwingi, ikiwa mkono wake ule ambao anatumia kurusha jab ukiwa chini. Pacho maamuzi yake mara nyingi yanaishia njiani,
Yeah, Pancho maamuzi yake yanaishia njiani kwa sababu ameshindwa kucheza na footwork ya Mkwakwate, ile miguu yake. Maana Mkwakwate anaingia ndani na kutoka nje. Sasa Pancho ameshindwa kumbana ile miguu yake, ndio maana anapata shida hata kuland punch zake za uso, lakini naona Mkwakwate bado kastiki kwenye staili yake ya kuanza tu muda wote. Yes.
lakini hata vile vile ukimwangalia Mkwakwate naye pia amekuwa anapata tabu sana kwenye ku land zile clean punch kutokana na footwork ambayo amekuwa akiitumia
Yeah. Yes. Yeah.
Reagan Pacho. Reagan Pacho ni kama amemfuata sasa kwenye sekunde hizi ambazo zimesalia, pengine kuna lolote ambalo linaweza katokea, acha tuone.
Yeah. Yeah. Yeah, Reagan Pacho anamsogeza Mkwakwate kwenye kamba imadi aweze kumbana na aweze kama hivyo unavyoona aweze kushambulia mashambulizi yake makali, maana yeye anapenda tupigane, lakini Mkwakwate hampi ile nafasi. Mkwakwate anapiga jab, anapiga right, anatembea kama tunavyoona.
Haya, bila shaka yoyote, raundi ya 8 imekamilika, raundi ya 8 imekwisha.
Oh.
Pambano la ubingwa
Leo tunanyimwa hizo ambazo tumezungumza, knockout, knockdown hakuna leo.
Yeah.
Leo ni chache sana.
Of course Hassan Ndonga na mwenzake Boika walikaribia kutupatia lakini ikashindikana pia.
Hii haijaonesha kabisa kama dalili hiyo ingeonekana.
Yeah. Na mimi kwangu hii nilikuwa natarajia sana lakini imekuwa ni tofauti na matarajio. Tunashuhudia fight nyingine ambayo sio tu knockout, hata knockdown pia